Mwanafunzi wa kidato cha tano Esther Noah wa shule ya sekondari Panda Hill aliyepotea Mei 18 mwaka 2023 amepatikana katika chumba cha kupanga cha Mama Abdul kilichopo maeneo ya Ifisi Mbalizi mkoani Mbeya. Na imebainika kuwa alipelekwa hapo na muuza mkaa ambaye alijulikana kwa jina la Baba Jose na kusema ni mke wake, hivyo anaomba hifadhi, baada ya siku mbili angemchukua na kwenda kuishi naye. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya amesema Baba Jose baada ya kukaa na mtoto huyo kwa muda alienda kumpeleka kwa Mama Abdul na kuahidi kwenda kumchukua siku atakayopata chumba ili wakaendelee kuishi pamoja. Akiongea ofisini kwake ambako binti huyo amepelekwa akiwa na mama yake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametoa rai kwa walimu wa Panda Hill kupunguza kasi ya kuchapa viboko wanafunzi, kwani ni miongoni mwa sababu inayoelezwa kuchangia mtoto kukimbia shule. Homera amesema vipimo vyote vya kiafya vimefanyika kwa Esther na hana ujauzito, na hivyo ataendelea kukaa na maafisa ustawi wa jamii ili kumsaidia kumpa ushauri wa kisaikolojia arudi shule. Mwanaume huyo ambaye anajulikana kwa jina la Baba Jose atasakwa mpaka akamatwe. Mkuu wa mkoa huyo Juma Homera amesema amepimwa pia kipimo cha mimba ili kujua hali yake, na majibu yameonyesha hana mimba, na kwa siku zijazo akibainika ana mimba watampa nafasi ya kwenda kujifungua na kurudi shule. So hizo ni taarifa ambazo zimekuwepo katika mitandao ya kijamii kwa hizi siku mbili kuhusiana na mtoto Esther ambaye alikuwa anatafutwa kwa muda kidogo katika hizi siku mbili na kufikia hatua mpaka ya kuweka kiasi cha shilingi milioni 5 kwa mtu yoyote ambaye atampata. Sasa hatua za kumpata zile za awali, nani ambaye ametoa taarifa kuhusiana na hilo bado hazijawekwa wazi, na pengine anaweza kuwa amefichwa jina lake kutokana na mazingira ya kiutendaji kazi. Sasa endelea kutune on Mwendokasi TV na mimi ni Voice of Siraji.